Hata sasa ndani ya jina lake Yesu anaokoa hata leo. Ukiamini nawe utaokolewa. Amenivuta kati ya wengi, amebadili historia yangu, ameniponya kaniweka huru. Ukiamini nawe utaokolewa.
Ndugu zangu msiojua historia yangu, kabla sijakutana na huyu Yesu, nilikuwa hovyo tena mtumwa ofisini mwa shetani. Nilipokuwa ofisini mwa shetani, nilitumika vibaya mno, hata familia yangu sikuijali, kwenye pombe mpaka majogo, mara nyingine nalala kwa mitalo, maovu mabaya yote nilifanya. Wizi ni mimi tu, uchonganishi ni mimi tu, hata kutukana ni mimi tu. Ukweli ni kwamba nilitumikishwa, nikawaza mimi ni faida gani ninayoipata? Ndipo nikagundua yote ni ubatili, bali kumpokea Yesu pekee atosha. Nikawaza mimi ni faida gani ninayoipata? Ndipo nikagundua yote ni ubatili, bali kumpokea Yesu pekee atosha.
Hata sasa ndani ya jina lake Yesu anaokoa hata leo. Ukiamini nawe utaokolewa. Amenivuta kati ya wengi, amebadili historia yangu, ameniponya kaniweka huru. Ukiamini nawe utaokolewa.
Ni shida gani inayokusumbua? Ni tabia gani mbaya imekuwa sugu kwako?